Akisemea kwamba tusubiri tuone, ofa ziko nyingi zinakuja kwa mchezaji, lakini bado anaonekana kuna kitu amekifunga ndani ya mabano, hajaweka wazi. Sababu unaposema ofa zinakuja, maana yake kuna lolote linaweza likawa linaendelea nyuma ya pazia.
Labda Saidi anafunga kwa sababu mchezaji sana mkataba na Yanga.
Si ndio nasema kwamba kusema mchezaji anahitajika ama ofa imekuja kutoka sehemu fulani fulani, hakuna ubaya, kwa sababu sio kwamba amesaini kandarasi au ameshirikisha mazungumzo na hiyo timu.
Ndio.
Yeah. Kwanza kwa nini Mayele? Ni kwa sababu Mayele ni one of the best players barani Afrika kwa sasa.
Okay.
Yes, kwa players ambao wanacheza soka lao ndani. Yeah. Kwenye season hii kwenye CAF Interclubs Competition, kuna players kina Peter Shalulile wamefanya vizuri sana kwenye Champions League. Kina Percy Tau na National Al Ahly wamefanya vizuri sana, lakini huwezi kuacha kulitaja jina la Fiston Kalala Mayele. Huyu ndo top scorer wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Umeelewa? So kwa swali lako kwa nini yeye, ni kwa sababu hizo. So interest kutoka maeneo tofauti tofauti barani Afrika na kwingineko haziwezi kukosekana, lazima zitakuwepo. Na of course nimependa namna ambavyo madam Mama Mundele kwa namna ambavyo amejibu, inaonyesha hayuko hapo kwa bahati mbaya.
Yasmin.
So umeelewa? Yes, ni jambo ambalo ameliweka vizuri kwamba interest lazima zitakuwepo, lakini Mayele kwa sasa bado ni mchezaji wa Young Africans, bado ana mkataba na Young Africans. Umeelewa? Kama kutakuwa na lolote, ina maana Young Africans wao wako kwenye nafasi nzuri ya kulisema na kutangaza. Kama kutakuwa na lolote, yeye pia na management wao wanamsimamia Mayele pia wako kwenye nafasi nzuri ya kutueleza kwamba kuanzia hapa Fiston Kalala Mayele anabaki Young Africans au anaenda kwenye malisho mengine. So kwangu nafikiri amezungumza vizuri sana.
Unafikiri ana asilimia ngapi kubaki Yanga Fiston Kalala Mayele?
To me, kwa mujibu sasa wa vyanzo vyangu, yes, vyanzo vyangu vya taarifa na kwa mujibu ya mizigo sasa inayowekwa, kwa sababu unajua mizigo inayowekwa ni mikubwa, umeelewa?
Wewe huyo. Ndio.
Naona kuna nafasi kubwa sana Fiston Kalala Mayele kuondoka Young Africans. Yani kama ukiniambia niweke kwenye percentage, of course nitaweka 70% kwa 30. Yani kwa maana 70 kuondoka na 30 kuendelea kubaki Young Africans. So lakini tusishangae hiyo 30 ndo ikawa imekula mkeka kwa maana akabaki. Unaelewa? Yes.
Sawa, nikija kwako mkiungo mkongwe Ibrahim Maestro, amezungumza mwanzo pale Majidi kwamba Mayele anatajwa huenda akawa ni mchezaji bora barani Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani.
Yes.
Unaona chapo kwa haraka anaweza kana deserve hii tuzo Kalala Mayele,
Yani kudeserve tuzo ya mchezaji mmoja kati ya wachezaji bora.
yani tuzo ya mchezaji bora barani Afrika kwa ndani vilabu ambaye alichukua Bwana Samatta.
Tuzo ya wachezaji wanacheza ligi za ndani inatolewa na CAF ambayo ashakuchukua Samatta.
Sema, of course ni season nzuri kwake. Jamaa amekuwa na season nzuri sana, mmoja kati ya wachezaji ambao wameweka alama, ana legacy katika football ya Afrika.
Okay.
Top scorer kwenye Confederation Cup. Kiukweli kwenye kazi aliyofanya individually, nadhani huyu ndiye top performer katika NBC Premier League, ligi ya Tanzania, lakini bado anayo nafasi pia ya kuweza kuwania hizo tuzo kwa the way amefika.
Naam. Sawa, kiungo mkongo utakuja kuimalizia vizuri, lakini nikwambie niwashukuru sana.